Nini. Mimi nataka niweke hii kitu clear. Nataka niambie watu wetu wakuwe keen sana na hii story yao wakina Boniface Mwangi na hii story activist wakitumia Gachagua. Unaona, wanafikiri sisi ni wajinga. Mimi nataka niulize hao watu. Leo nimeona wananipigia simu mingi, threat, sijui utachomwa, sijui utafanyiwa nini. Mimi nataka kuuliza hao watu wetu wa Central. Vile mnaona nyinyi ni werevu sana. Sisi si enzi ya babu zetu huko nyuma, akina Ochieng' Oneko. Hii ni millennium mingine na generation nyingine ya supporters wa Raila Odinga wengine ambayo wanaona vitu mnapanga mbele wanaona. Mimi nataka kuuliza watu. Hao watu leo wanasema ya kwamba eti tulikuja ni mimi eti niliorganize kuharibu peaceful demonstration yao. Mimi nauliza hao wakina Boniface Mwangi. Baba, tumekuwa nao maandamano mingi sana. Iko wakati mlikuwa mnatoa watu wamevaa nguo za jeshi na marungu za jembe ya kwamba wanakuja kulinda biashara zao town. Eti yao ni business community. Walikuwa wanatupiga, wanaumiza watu na mkuwahi kuja ya kwamba muende mwasalamie. Unaona? Mimi nauliza, hii business community ni ya Wakikuyu peke yao ndio business community, ama kuna Mluya hawezi kuwa business community, Mjaluo hawezi kuwa business community, Mkisii hawezi kuwa business nini, Waria ama Wasomali hawezi kuwa business community? Nyinyi peke yenu ndio mnakuanga wakati watu wanafanya maandamano, nyinyi mkikuja, watu wengi wanakuja kwanza wanapiga press conference wakisema ya kwamba watu wote, mtu yote ya Raila Odinga akikuja kuandamana atajua. Na hiyo wakati walikuwa wanapiga press conference na wanalindwa na government nyuma na polisi nyuma yao. Kwa nini hamkukuwa mnasema hapana, ifai kukua hivyo? My friend, wacheni kukua ya kwamba mkuki ni mzuri ni uchungu kwa binadamu na ni mzuri kwa nguruwe. My friend, mimi nauliza nyinyi, tunaweza jua aje kama wale walikuwa au vijana walikuwa wanaharibu vitu jana au walikuwa wanapiga watu ni wale business community ambao ni Wakikuyu wenyu walikuwa wanalinda mali yao, alafu mmeangalia mkasema ya kwamba Gaucho ndio mwekee hiyo allegation? Tunaweza juaje kama ni business community ama mlikuwa mnapigana wakikuwa wale wataki maandamano na wale wanataka maandamano? Mkishapigana wenyewe juu kila maandamano town nyinyi ndio mnaletanga watu. When tukitoa baba when you are away JKA hapa Muthurwa mlikata watu ngapi? Eti nyinyi ni business community, hamutaki mambo ya maandamano? Kwani nyinyi ndio akina nani Kenya hii? Msidanganywe na mtu ya kwamba nyinyi mnaonanga nyinyi ni binadamu kuliko watu wengine. Okay, mnasema mlikuwa mnakuja kupigania justice ya ndugu yetu Ojwang, ambayo kuna Mjaluo yote ana support kifo ya Ojwang. Kila mtu anapinga na tunataka justice kutoka kwa hii kifo yake. Lakini mimi nauliza watu wa Central ambayo mumechukua hii kitu na uzito, mnasema ya kwamba ni Kenyans. Kama hii kukuwa ni setup ya kuwave emotion ya Wajaluo waingie maandamano yenu kupigana William Ruto. Nauliza nyinyi, hapa Molo iko Mjaluo aliuliwa na mbunge wa hapa Molo 3 months ago. Jamaa alikuwa na criticize government ya vile CDF na nini yafanyika Molo, alifuatwa na kadungwa na mavisu kwa mlango yake mbele ya bibi yake. Kwa nini wakina Boniface Mwangi na kina Nefa wajaenda watu waambie justice? Ama ule hakuwa Mjaluo? Si alikuwa Mjaluo na alikuwa anapigania justice ya hiyo constituency. Tunarudi hapa Kahawa Kusukari, ule MC ambaye alikuwa anaitwa sijui Gearbox, ule alikuwa mechanic, ule alikuwa MCA, ule table impeachment ya nani ya Waititu. Ule alikuja akapewa kokomanga karibu 30, karibu 50 huko Dubai, akakufa huko. Amujai tuambie huyu Mjaluo alikufa aje, alitolewa hapa kwenda Dubai akakufa kwa room. Amujai tuambie na aliuliwa na Wakikuyu wenyu. Kwa nini hamjatupea hiyo justice kwa huyo mtu, my friend? Hamjatuambia justice ya Baby Pendo ambayo Matiang'i ikifuatwa na Uhuru walitumika kuua huyo Baby Pendo mtoto mdogo. Hamjatuambia. Hamjatupea justice ya mtoto mwingine hapa wakati Gachagua kama ni deputy president, mtoto mwingine hapa Rongai tulienda na James Orengo, mtoto ambaye alikuwa class G6 7, ule Eric Omondi alienda mpaka matanga yake huko Karachuonyo. Mtu waambie justice ya huyu mtoto wakati Gachagua alikuwa na nini ilikuwa wapi? So my friend, wacheni kupima watu bangi. Hakuna watu wamefrustrate watu Kenya hii wanajifanyanga wataki justice eti yao wanafanya biashara kama si watu wa Mount Kenya. Leo mnatuambia eti Gaucho tukimpata tutamchoma, sijui tukifanya nini tutamfanya boss. Yaani mnaona tu watu ni wajinga tu, mnaona tu tuna grow tukikuwa wajinga. Tunajuaje kama ni business community yenu walikuwa wanapigana wawili? Tunaweza juaje? Juu nyinyi mnatuambia story ya business community. Haya, kama ni business community, Wajaluo na Waluo hawezi kuwa business community, lazima tu Wakikuyu wakuwe business community. Hawa hawafai kulinda mali yao, ama Wasomali hawezi linda mali yao. Ni nyinyi penye peke yenu wakati wa maandamano mnalindanga mali yenu. Wacheni kupima watu bangi. Nataka kuambia Boniface Mwangi na naambia government William Samoei Ruto, It is time pia lazima muempower kijana mmoja kutoka kwa Mluya, Mjaluo ama Mkisii pia kuwe activist, apate pesa za bure kutoka nje kwa wazungu. Iwezi kuwa watu wengine watatu hapa ndio wanapata hiyo eti hiyo pesa, wazungu, Wajaluo na Waluya wale wanakuwa activist wanauliwa. Lakini mtu mmoja ametoka hapa juzi ameenda kusumbua Mama Suluhu akakimbizwa, hata angetombwa matako. Ingepata ni nani ule Magufuli, ungetombwa matako, acha vile ulikuwa unasema ulikuwa unakorogwa na matako na mwiko, unaona? Ungetombwa matako, unaona? So mimi nataka kusema hivi, wacheni kupima akili ya watu na wacheni kupima watu bangi. Mimi nauliza, kama mlikuwa mnapigania justice ya Ojwang, aliuliwa Central Police, mlikuwa mnaenda kufanya nini? Watu wa maandamano yenu walikuwa na kufanya nini parliament? Walikuwa wanaenda kufanya nini treasury? Kama city ni uchokozi walikuwa wanatafuta, my friend. Hao watu wa Mount Kenya, target yenu mlikuwa mnataka kutumia Wajaluo na hii kifo ya nani kuingia kwa hii maandamano. Na Wajaluo sisi si wajinga. Sisi tunachukua instruction kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Na sisi Wajaluo, hata ule mwanamke hajaolewa akizaa ni single mother, huyo mtoto wake akikosa baba yake anakuanga kwa baba yake tena mwingine ni Raila Amolo Odinga. So Raila Odinga ndiye anatupeanga instruction. Hatuwezi fanya vitu kama Raila Odinga hajaongea. Unaona? So na nyinyi mkikuwa na single mother, ni single mother mpaka mtoto anakuja kupea jina mtu mkubwa, mnaona anajiita eti mimi ni Washiko, mimi ni Wakamau. Mwanaume mkubwa kuna kitambi na amesoma anajiita na jina ya mwanamke eti mimi ni Wachiko, mimi ni Wakamau. Sisi baba yetu ni Raila Amolo Odinga, tuwezi fanya kitu yeye mwenyewe hajatuambia, tunafanya kitu ametuambia. Unaona? So mimi nataka kuambia my friend, nataka kuambia nyinyi, wacheni kutuletea hasira kwa social media, wacheni kuletea hasira na kujaribu kusabotage country hii kwa sababu eti nyinyi hamuko nini, eti nyinyi si presidency. Unaona, kama ni justice inatafutwa, Kenyatta mkubwa aliua watu ngapi? Kibaki aliua watu ngapi wakati alikuwa nini? Mkisema eti Gachagua, nimeona akisema ya kwamba eti Ruto ametengeneza eti hit squad ya watu 100 something. Mimi nauliza, hata Gachagua, Uhuru alitengeneza kikundi ngapi ya kuua watu yenye alikuwa anapeleka watu River Yala? Kibaki alitengeneza kikundi ambayo ilikuwa inaitwa Rhino, ilipoteza watu ngapi mpaka huko Mount Kenya? Wangapi? Kwa nini hiyo siku wakina Boniface Mwangi ama nini kutoka Central wao kwa wanaandamana? Wacheni upuzi na kuplay blame game na mind game na watu. Sisi hatuwezi ingia kwa maandamano wenyenyu. In 2007 2022 mlituambia tu, watu waliwaambia kwamba Ruto si mzuri, mlisema si mzuri na ni wenyu. Wengine walisema Ruto ni muuaji, mlisema ni muuaji na ni wenyu. Walisema kama Ruto ni mwizi, mkasema hata kama ni mwizi Wajaluo na Waluhya hawana mali ya kuibwa, mali ni yenyu. So leo mnatuletea kisirani ya nini? Mnatuletea kisirani ya nini jamani? Si mkuwe tu genuine. Mnatuletea kisirani ya nini? Mimi nataka kusema hivi na narudia. Nyinyi wakati mkishakunia mnatakanga watu waingie. Mkishakunia mnataka watu wasaidie nyinyi kupanguza mafi. My friend. Eti mnataka kutupanguza mafi. Tunataka Wakenya wasaidie nyinyi kupanguza mafi. Sasa hivi mmekuja eti mimi ndio mmeletea, oh, sijui Gaucho aliorganize, sijui goon, nini nini goon. Mimi nimekuwa business community lini? Nimekuwa business community lini? Unaona? Nimekuwa business community lini? Mimi nataka niwaambie na naambia watu wetu pia Wajaluo, tuna mourn na tuko na serious, lazima tuambiwe nini imeua Ojwang. But watu wengine kutoka Mount Kenya wasichukue hiyo kitu na advantage kukuja kusumbua Ruto. In 1982 walitumia jina la Odinga wakati walikuwa wanataka kupindua Moi. Wakati waliona ni mambo imeharibika, walikuja waka sit Raila Odinga akashikwa, akakaa zaidi ya 9 years ndani. Unaona? 9 years ndani. Hiyo ndio kitu walikuwa wanataka kufanya. Wanataka mtu wetu akikufa hivi wakuje walete hiyo emotion, tukuje maandamano, watu wetu wauliwe, tukue against Ruto ili warudi wakue pande yake. My friend, sasa hizi tumechanuka. Nataka kuambia Boniface Mwangi, sisi tumechanuka boss. Hatutakuwa kwa hiyo puzi zenyu na ujinga zenyu. Unaona? Si hapa ndio mliimba kwamba Ruto ni God sent. Leo nini imefanyika? Mnataka kutuletea kisirani, eti mnataka kisirani yote watu waingilie. Mimi nataka kusema ya kwamba ile kitu mulianza ni business community. Leo ikiwauma msiletee watu kisirani ya kwamba nyinyi ndio mlianza hiyo kitu. Ikianza na kina Martha Karua na nani, mlikuwa mnaorganize watu, tukikuja maandamano ya cost of living, tukikuja na maandamano ya Cherera 4, tukikuwa na maandamano ya baba weni wa wei, watu wali, mpaka business mkikuu mwingine alikanyaga pale karibu na Nairobi University, akikanyaga mguu ya kijana mwingine Mjaluo mpaka ikakatika kwa barabara na akaenda hakuwaishikwa. Unaona, eti tumekuja kuharibu biashara yake. Leo mnatukujia kwa social media eti tulisalamia Gaucho tu. Mimi niogope watu kama nyinyi? Mimi niogope nyinyi? Kwani mnaona mandoto gani? Mimi ni Mjaluo kutoka Migori. Mimi ni Mjaluo kutoka Migori, na hapo ndio jinga roundabout ya ujinga inaanzanga hapo. Unaona?
Sasa ile mtu anapiga hesabu eti tukipata Gaucho tunachoma. Watu wenye mmetoa sasa hiyo sasa Nyanza, mmewatoa Nyanza. Mmewatoa. Wacheni upuzi hiyo. Unaona, nyinyi ndio mliweka William Ruto. Mlisupport William Ruto, mlituambia Raila Odinga si option, aidha hatakuwa option na hatakuwa option. So mnatusumbulia nini? Mimi kama ingekuwa ni Raila Odinga amenipea eti instruction ya maandamano, eti mngekuwa mnaandamania Raila Odinga, hiyo kitu tungemaliza before second half. Wache hiyo mlienda hata 1 hour. Tungemaliza before second half. Wacheni kuweka picha ya vijana kwa nini? Unaona, mimi kama juzi hiyo video mnaweka, tulisema tuna protect Mbadi. Juu nyinyi hamkuamini ya kwamba Mbadi anaweza soma budget, juu mnaamini pesa ni yenyu ifai kusomwa na Mjaluo. Na jana mlikuwa mnakuja kuenda parliament kuleta story mkijifanya ni story ya Ojwang, mkuje muzuie Mbadi kusoma budget. Unaona? Lakini msichukue hiyo kitu eti mchukue kifo ya ndugu yetu, mnajifanya ya kwamba nyinyi ndio mna mkono chungu sana kutuliko. Unaona? Si ndio tuko na uchungu, na mtupee pia justice kwa wale watu mshaua kutoka na watu wenyu, mtupee hao justice. Unaona? Na mimi nataka kusema sisi tuna support broad based government, whether mnaita blood ni what government. Tulisupport Uhuru hapa, alinona mpaka mapua na hakuna kitu alitupea. Unaona, Ruto ametupea finance minister, ametupea CS Raymond Omolo, ametupea Oparanya, amepea Joe, amepea Opiyo Wandayi. We will defend it na tuta defend vile mna defendingi hiyo uongozi yenu. Kwani nyinyi akina nani? Nyinyi kama mnataka kutoa Ruto, gojeni 2027. Mchukweni kura, mkuje mtoe na kura, si eti threats na online eti msalamie. Na Boniface Mwangi, we con wazungu. We con wazungu. Lakini mimi hii mazoeano unapost jina yangu eti nini nini nini. Ndugu yangu, kama we ni mwanaume ukweli na unajitambua, uniambie mali tunaweza patana na wewe na hiyo kikundi yako ya sijui takataka ya nini ya hiyo nini unasema. Si wewe unapata pesa kutoka nje, mimi nitakuja tu mimi. Wewe unapata pesa ya nje huko nje, ukishafanya upuzi. Last time mlichokota pesa na huyo takataka inaitwa Nifa, mkaokota pesa, iko vijana bado wako na risasi kwa manyumba. Kwa hiyo maandamano ya Gen Z. Dakika mwisho mlikuwa Lukenya, mmenunua shamba, mmerelax mali kwa nini? Mnataka the same same thing, vijana watoke, nyinyi mpate pesa kutoka nje. Mlitoka hapa mnaenda kuandamania Tanzania, Mama Suluhu akawakataza, mkarudi hapa. Alafu hiyo kurudi hapa sira yenu mnaniletea mimi. Eti mimi ndio mnaniletea sira. Mimi nataka niwaambie business community, nyinyi ndio mlianza kudefend biashara yenu. Sasa zile jana waligeuka wanapiga nyinyi, mnakuja kusema ni mimi nimeorganize business community. Mimi ni mwanachama wa ODM na mimi na support Raila Odinga, na Raila Odinga mko mnaenda kuandamania Raila Odinga. Na mimi nataka niwaambie sisi Wajaluo mlikuwa mnatarajia tuende maandamano, tuwezi fanya maandamano kama baba hajatupea instruction. Na sisi pia kwa maandamano yote kama baba hajanipea instruction. So hizo vitu mnatuletea hasira yenyu za vitu zenyu, tafuteni mtu kama Mama Suluhu alikutomba matako huko ukakuja hapa wanataka kuletea mimi hasira, hii hasira pelekeni. Unaniambia bado Ruto, usikubali hizi takataka za NGO eti Martha Karua na miaka 100 years leo ndio anajua kupigania human right. Mtu kama Willy Mutunga amenyanyasa watu nini hapa kotini, alitusomea ruling ya baba na 3 minutes. Mtu kama Kivutha Kibwana amesha kuwa governor, amekuwa MP, amekula term mbili, wanakuja eti vijana wanawafuata eti hao ndio wanakuja kupigania human right. Watu washa kuwa menopause ya maisha. Na naambia vijana msikubali kutumika na huyo mtu anaitwa Boniface Mwangi. Boniface Mwangi asikuje kuwatumia eti anachukua pesa huko yeye na kina Martha Karua kishagawa na kina Willy Mutunga wanakuja kuletea nyinyi na nini. Na Ruto, we pia lazima ukue keen, lazima ukue smart na lazima ukue na soldiers wako, kwa sababu ujinga yao watu imezidi. Wakati wa Kibaki hakuna mtu alisumbua hao. Wakati Kenyatta, kama ni kuua, Kenyatta aliua Wajaluo wangapi 1969 kutoka Kisumu mpaka Ahero? Watu ngapi waliua? Kibaki aliua watu ngapi? Uhuru aliua watu ngapi? Mnakuja kutuambia kwamba wao sijui nini. Na hiyo wakati tukienda kumandamana mlikuwa mnatupiga. Mnatuua ya kwamba nyinyi ni business community. Tunajuaje kama hiyo business community hiyo ilikuwa inafuatana na nyinyi? Sisi tunasema, narudia kwamba sisi tutasimama na tutadefend na tutasimama na serikali ya William Samoei Ruto. Kama hiyo makosa mtangoja 2027 mumutoe, lakini watu wetu, na naambia Wajaluo, msikubali kutrap ya kuingia maandamano yao watu. Asante na Mungu.